Naam, uhali gani mtazamaji wa Global TV YouTube channel yako pendwa kabisa. Hii ni Global TV Habari. Mimi ni Kasmiri Mseleche. Habari kubwa kwa leo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema chaoneshwa kusikitishwa, lakini pia ikilaani vikali ukandamizwaji wa kidemokrasia hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa na mjumbe mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Edward Lowassa alipokuwa kwenye ofisi zake Mikocheni jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Kauli hiyo imetolewa na siku chache baada ya serikali kusitisha kongamano la vyama vya siasa vilivyoandaliwa na chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo hapa nchini.
Ameeleza Mheshimiwa Mahanga dhoruba waliopata kwa ajili ya kuandaa kongamano. Ametoa maelezo ya kutosha, sikuhitaji kuyarudia. Lakini nasema theme ya kongamano ilikuwa ni kuwaleta, kuwaunganisha Watanzania pamoja, kuwaleta Watanzania pamoja. Wale waliokwenda ICC, kuna message inasema bring the world together. We were bringing Tanzanians together kuzungumza democracy. Makusudi kwa sababu wakati wa tume ya Nyalali watu walihofu kwenda kwenye vyama vingi, lakini lugha iliyotumika nzuri sana na tume ya Nyalali ni kwamba tupingane bila kupigana. That was the message. Tupingane bila kupigana. Mheshimiwa Mahanga ana maoni yake na mimi nina maoni yangu. Tofauti hizo zisitufanye tupigane, tuchukiane. Na sasa umetokea mtindo Chama cha Mapinduzi cha Chadema kinaandamwa sana, kuonekana kusingiziwa kwamba ni chama cha wataleta fujo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Baadhi ya watu waliotunga mkono wanakuwa harassed. Kiswahili cha harassed ni nini?
Wanagasiwa.
Wanagasiwa na watoza kodi na wengine, simple kwa sababu aliunga mkono Chadema. Hata Mheshimiwa Rais kwa heshima zote juzi pale Moshi anawaambia na wasamehe. Unawasamehe kwa kutupigia kura? Haki. Watu milioni 6 have said no. Na wana haki ya kusema no. Unasema unawasamehe. You have to be a god to kusamehe watu namna hiyo. Kwa hiyo nataka nieleze masikitiko yangu sana kwa hatua aliyochukua mkuu wa mkoa, serikali ya mkoa ya kuvunja kongamano hilo. Tunasikitika sana, tunalaani kwa lugha yote inayowezekana kitendo hicho cha kuminya demokrasi. Nia yetu ilikuwa njema ya kuzungumza demokrasi. Everybody has his views. Waandalizi wameweka picha moja. Hebu nione. Kuna picha moja ya Kinana na mimi tunapeana vichwa, lakini vichwa vinavyo smile. Vichwa vinavyo smile. That's what is important. Kwamba tunajenga watu, hii ni nchi moja. Utaiona kwa wakati wenu. Hii ni nchi moja. Watu wale wale. Tusitofautishe leo kusema Chadema au na CCM. No. Why? Huyu bwana ana haki ya kuwa na maoni haya na mimi nina haki ya kuwa na maoni yangu. Hakuna dhambi. Lakini kubwa zaidi, naomba wenzangu ndani ya CCM wajue kwamba iko siku nchi hii itatawaliwa na watu ambao si wao. Haiwezekani ikawa ni CCM CCM miaka nenda miaka rudi. Kama wataondoka wakati wetu, wataondoka wakati wa watoto wetu, kama sio watoto wetu, wajukuu wetu. Lakini ultimately they will leave office and they will be in the same position as we are. Vyama vya ukombozi vilivyoko duniani vimebaki vichache sana Afrika. Nadhani ni ANC na CCM. Ina message ni kwamba one day you will go. You want it, you don't want it, you will go. Or into coalition or into opposition. Sasa kwa harass wengine simply because they're in the opposition, it is wrong and bad. It is wrong, it's not right. Ni kuminya democracy. Na mimi nasikitika sana kwa jambo hili halikemewi. Waasisi wa nchi wanapaswa kukemea. Na ndio maana tulialika kila mtu watuambie Chadema katika democracy mnakosea 1 2 3. CCM na nyinyi mnakosea 1 2 3. Na nyinyi wananchi mnafanya hiki na hiki na hiki. And then mnakuwa na consensus kwamba Lameck alichoongea is the point.
Huyu mwingine ana point, lakini sio kwa sababu uko madarakani then you own every knowledge, every akili unayo peke yako. Haiwezekani. It is wrong, it is wrong, it is wrong. So I condemn in strong terms walichofanya uongozi wa Dar es Salaam. Tusifikishane hapo, tujenge nchi yetu kwa demokrasia, kwa nia ya maelewano.
Naam, kufikia hapo ndo tunafikia tamati ya habari kutoka hapa Global TV. Usikose kulike, kushare na kucomment kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @GlobalTVTZ. Mimi ni Kasmiri Mseleche. Usikose.